Ya kwanza mimi naweza anza na ODM. Maoni yangu upande wa ODM, kama wako na wanaweza toa presidential candidate 2027, hiyo nawaambia ni ndoto ya mchana, ndugu yangu zanguni, hiyo ni ndoto ya mchana. Hakuna venye ODM inaweza simamisha mtu na wanasema wako kwa broad based government. Hakuna hiyo, hata wadanganyane walale usiku na mchana wakiota, hakuna venye inaweza ingia presidential candidate wa 2027 ODM. Hakuna, watasimamisha huyo Kasongo wao, huyo tu ndio watasimamisha hapo, tutoke. Wa pili, ya pili sasa, yani tuko upande wa Tanzania, Mama Suluhu venye ameshinda na kura 97%. Hakuna kitu kama hiyo ijawahi fanyika hapa Afrika. Yani kwani alikuwa amesimama aje yeye? Kwani alisimama na nani mwanzo? Eh? Yeye peke yake. Na hii kura kwani Watanzania ni wengi design gani bwana? Hiyo kitu ilihesabiwa nikashindwa 30 something million bwana. Kwani sisi wa Kenya bwana, kumbe tuko wapi bwana? Eh? Wako wengi bwana, hao watu ni wengi bwana, lakini kwani huko watu hawakupiga kura bwana? Hiyo hakuna mtu alipiga kura pale bwana. Vitu tuliona tu kama zinapigwa debe tungulu tuangla kungulu huko chini. Sasa ya upande huu wa
East Africa itaikuwa na wantam president.
East Africa hapo one term, venye tunasema kama inaweza fanyika East Africa, kama inaweza fanyika one term, inawezekana hiyo. Sasa inawezekana tukirudi kwa hii nchi yetu ya Kenya hapa, hiyo itawezekana 2027 one term. One term. Jamaa anaenda ushago bwana, jamaa anaenda nyumbani. Mnataka kujua nani anamtoa? Kuna jamaa hapo mwenye tulisa, yani ako tumemweka hapo, mtamwona. Na tuliwaambia nyinyi hapo mbeleni. Ni unataka kuona posta? Posta hatuwezi weka, posta haiwezi piga kura, ni sisi ndio tunapiga kura, tuko na kura sisi. Kama sisi watu wa one term. Uongo pande gani? Wewe sema ni maoni yako ni uongo gani? Uongo gani? Juu sasa ule jamaa anaweza shindua mabarabara kama mmoja anashindua mara tatu huko Malava. Hiyo ni uongo bwana. Yule hakuna. Mimi mwenyewe hii one time itawezekana hapa Kenya. Haya. Ingine hivyo tu, si ndio? Si ni maoni.
Ya mwisho.
Haya.
Hata tumuulize swali.
Mniulize swali.
Swali,
Munipe swali bwana. Mimi
Hakuna kazi mingi. Acha tu nikupatie kitu ya mwisho. Ruto amesema juzi kwamba mtu ambaye angemshinda kura ama angempatia upinzani.
Kwani yeye ndiye aliua huyo jamaa? Akitaka kusema hivyo.
Haya haya.
Sasa bwana,
Sema hivyo, si ndio? Sasa wewe tuambie wewe una feel aje ama unasema aje sasa?
hiyo kitu tena ni uchungu mwingi kwangu sana.
Gani kitu gani?
Kwani kusema ya kwamba ati yeye mwenye angeshindana na yeye ni Raila Amolo Odinga, na ni huyu ni mwenda zake alisema kitambo. Kwani yeye bwana anataka kushindana mwenye amekufa? Haoni watu hapa? Haoni wakina Kalonzo? Bwana huyu mtu bwana amechanganyikiwa bwana.
Point of correction, Raila hakukufa.
Bwana Oburu Mjaluo wapi bwana?
Raila hakukufa.
Ati Raila kukufa, Raila kukufa aje bwana?
Raila hakukufa.
Kwani ule mwenye akufa bwana ni nani? Ndugu yangu bwana, bwana ndugu yangu bwana, wote tu bwana.
Raila alihama akaenda kwa nchi nyingine.